Mix on air, mbele ya kamera yako tuko na mzee baba kabisa wa kuitwa Mabeste. Mambo vipi bro?
Yeah, mzuka sana.
Mzima?
Yeah, niko
Audio ilikuwa nzuri sana, watu wakasema basi tuangalie kichupa kitakuwaje na vitu vinginevyo. Mabeste umekuwa ni mtu ambaye unasogeza kazi na kuisikilizia sana. Nyimbo yako ambayo umeifanya kwa Mr. T-Touch imechukua muda mrefu sana mpaka sasa hivi tunaweza tukasema kuweza kukaa katika line. Kwa nini Mabeste unakuwa unaachia nyimbo na kusikilizia sana? Alafu turudi kwenye project.
ni kutokana na mfumo wa maisha ambao ninaoishi sasa hivi. Ndio maana nikasema kwamba mimi waga ninapofanya kitu siangalii watu ama siangalii, yani siwezi ingia barabarani nikaona kwa sababu magari yanapita mbio fiu na mimi nikaingia barabarani nikaanza kukimbiza gari. No. I'm just nafanya vile ambavyo naweza kufanya kwa wakati ule, kwamba naweza kutembea spidi na 5, nitatembea spidi 5. Naweza kutembea spidi 20, basi nitatembea 20. Sitaangalia kwamba basi nimeingia na kutana na watu wanapita spidi 90 wako shwa na mimi niingie nifuate mkumbo, kwa sababu mimi ninachokiangalia ni ile nguvu ambayo niko nayo. Kwa hiyo kuna wakati utafika watu wanaweza wakapata hiyo back to back ambayo wanayoimiss sasa hivi, kwamba track baada ya track track, lakini inaweza ikafikia hiyo wakati kwenye game hakuna huo mtindo. Unajua sasa hivi kuko na mtindo wa mashabiki pia washazoeshwa na artist kwamba track ukae muda mrefu, track ukae mwezi, track. Lakini huu ni mfumo tu umeanzishwa na watu wameona unafaa, basi wanaofuatilia katika biashara. Lakini pia sio kila msanii huu mfumo unampatia faida. Kuna wasanii wengine huu mfumo pia unawaumiza pia. Umeshanipata? Kwa hiyo kwa wale wasanii ambao huu mfumo unawaumiza pia hawawezi endelea kung'ang'ana na huu mfumo kama tayari washapevuka akili wakaona kwamba huu mfumo unaumiza. Kwa inawezekana mimi ni mmoja kati ya hao wasanii ambao wanaumia pia kwenye huu mfumo, kwamba mimi siwezi kutoa ngoma kila baada ya miezi miwili. Nataka kuona return yake, hata kama sioni return yake, nataka kujua okay, ninapotoa nyimbo baada ya miezi miwili kwa mwaka nitakuwa nimetoa nyimbo labda 10 au nyimbo 8. Okay, after 2 years nitakuwa nimetoa nyimbo labda kadhaa, ambazo zile nyimbo kila nyimbo ndani yake ina cost si chini ya milioni 3, 2, 4. Ukijumlisha unakuwa umetumia almost a lot of million kwa kila mwaka. Kwa hiyo unaweza kujikuta kwa miaka miwili mitatu unaweza kutumia hata umetumia hata milioni 100 na something. So inarudije pia? Umeshanipata? Ukiachana na inarudije pia, je, tuna na invest vipi kwa jamii ama namwaga tu kwa sababu una chakula kingi basi unagawa tu. Unagawa vipi? Kwa sababu watu wanagawa na wewe ugawe. Unagawa kwa mipango. Sasa inawezekana wengine wana mipango, mimi sina hiyo mipango, sijapata hiyo akili bado. Maana unafanyaje biashara unapata hela? Kwa hiyo mimi siwezi kufanya biashara kama wewe, kwa sababu wewe unajua kwa nini unafanya, faida unajua unapataje. So mimi nikijua napataje faida nitafanya. Ndio the same to album pia. Watu wanafanya album, lakini siku ambayo nitakayojua faida ya album iko wapi, nitafanya album. Sababu siwezi kukaa mahali ambapo siwezi kufanya kitu ambacho sijui faida yake ikoje. Japokuwa mtu anakuambia ukifanya hivyo unakuwa umepevuka, msanii unakuwa mkubwa, ama ukifanya back to back huwachoshi mafans. Sawa, siwachoshi mafans. Je, return yangu kwa wale mafans ni nini? Umeshanipata eh? Nawezaje? Labda unaambia bwana, ili return yake iwepo ni lazima uinvest labda milioni 50 au milioni 100, kwa maana kwamba kila track uiweze kuifanyia promotion, uifanyie video, labda promotion ni milioni 3 au milioni 5, video milioni 3, 8, track moja. Haya, mashabiki wanataka utoe track kila mwezi. Kwa hiyo niwe na uhakika wa kutoa milioni 8 au milioni 10 kila mwezi kwenye upande wa nyimbo. Alafu after miaka miwili ndo nianze kupata return kutoka kwa mashabiki. Sina hiyo backup ya hiyo hela. Yeah. Kwa hiyo wenye uwezo wa kufanya hivyo wanafanya. So ndio maana kuna wasanii wana uwezo, wana hela, wanafanya hivyo, wanawapa mashabiki kile kitu wanachotaka. Kwa hiyo siwezi kuforce kutaka kuwa kama yule. Ila kuna wakati utafika nitaweza kufanya hivyo ambavyo inawezekana. Kwa hiyo naangalia, wanakuambia no bad energy. Yeah.
Sawa sawa. Mabeste, turudi kidogo, tunafahamu kipindi cha nyuma kidogo, miaka kama mingapi nyuma, ulikuwa ni mtu ambao umeingia kwenye matatizo mengi sana ya kifamilia, ulikuwa unaumwa na vitu vinginevyo. Watanzania pia walikuwa pamoja na wewe kwenye kukuombea na vitu kama hivyo. Kwanza ule ugumu ambao uliupitia miaka ile ya pale, maana mimi pia nilikuwa naisikia kwenye radio watu walikuwa wanatoa namba, vitu vinginevyo kuchangia na vitu vingine. Hebu tuambie wakati ule ulikuwa umeupitia, sasa hivi umekufunza nini kwanza?
Na kwanza alikuwa anaumwa ni mke wangu.
Mke wako ya.
Yeah, it's not me. Kwanza cha kwanza ni unajua tatizo, matatizo yanapotokea kwenye maisha yetu ama yanapotokea kwenye maisha yangu, mimi upande wangu waga nachukulia ni kama, yani nachukulia ni kama nakuzwa. Umeshanipata kwa namna moja, yani Mungu ananikuza kwa namna moja ama nyingine, ama napevuka kutoka sehemu moja kwenda nyingine katika kiwango cha kufikiria maisha pia. Umeshanipata? Sasa mimi kwenye upande wa maisha naweza nikasema ni kwamba sichukulii kwamba ile ilivyotokea vile basi ndo niendelee kugombana na watu, ama kama kuna watu ambao watakao ni disappoint basi nigombane nao, ama kuna watu ambao watakao nifanyia kitu chochote cha ajabu basi niwa disappoint, ama niwe disappointed na hao watu. Ni kitu ambacho nilichojifunza kwamba huwezi kuishi bila watu, na huwezi ukigombana na watu utagombana na watu wote. Ukisema ujaji kila mtu kosa analokufanyia utagombana na watu wote. Kuna mwingine ni mshikaji lakini kwenye tatizo anazingua, lakini ni mshikaji. Kwa hiyo nilichogundua ni kwamba lazima ujue kuishi na watu, lazima usome watu tabia zao, na ni lazima wewe mwenyewe pia ujitengenezee mazingira ambayo kesho na kesho kutwa kama unaweza kupata matatizo ujue jinsi gani ya kujua kwamba who is real, ambaye anaweza kukusupport, na mwingine, rafiki gani wa bia tu, rafiki gani ambaye utakuwa naye kwenye matatizo yote, na ni mtu gani ambaye hata ukiwa umeishiwa unga utaenda utamwambia na shida ya unga atakupa unga, na mtu gani, yani kila ujue jinsi ya kuweka viwango vya marafiki. Kwa wote ni marafiki lakini hamfanani viwango. Yaani umeshanipata eh? Kwa kuna rafiki ambaye unaweza ukamkaribisha akaishia sitting room, na kuna rafiki ambaye unaweza ukamkaribisha akaingia mpaka chumbani kwako, na kuna rafiki ambaye hata sitting room anaweza asiingie, akaishia tu nje. Umeona, ukamsikilizia nje, mkaongea nje na akaenda. Kwa hiyo kujua jinsi ya kutengeneza matabaka ya marafiki, lakini at the same time for no hard feeling, kwa sababu mwisho wa siku hao wote ni binadamu na wanaishi, na wao pia wamekuweka kwenye kiwango kama wewe ulivyokuwa umeweka kwenye kiwango. Yeah, kwa hiyo hicho ndio kikubwa. Lakini mwanzoni nilikuwa ninachukia watu, nikajikuta ninachukia watu, nachukia kila mtu kwa sababu kila mtu ana mapungufu yake. Mwisho wa siku kama nachukia kila mtu, basi mimi mwenyewe ndo nina matatizo, kwa sababu hata mimi mwenyewe nina mapungufu yangu. Inawezekana mimi ninawakera pia, ila wananichunia tu, hawaniambii, umeshani yeah. Kwa hiyo kitu nilichokijua ni hicho hicho, hatuko sawa, kila mtu ana makosa, mimi mwenyewe nina makosa, wale ambao wanaona tatizo langu pia wana makosa. Kwa hiyo siwezi kumjaji mtu, kikubwa ni kujua jinsi ya kuishi in a good way, kutengeneza mazingira ya kutengeneza security ya kuweza kukuprotect endapo unapata na matatizo, usiweze kuumia sana, uweze kumove on. Yeah.
Sawa, ulijitoa sana na mambo mengi yaliendelea juu ya mke wako kwenye kupata matatizo na mambo mengine. Sasa hivi tunapata, yani tuna taarifa kwamba Mabeste hayuko pamoja na mtu wake ambao ulipigana, ulitumia nguvu zako nyingi sana kuweza kuweka afya yake au kuweka hali yake irudi safi. Nini shida kubwa ambayo ilikusababisha Mabeste wewe na mwenzio muweze kufaragana?
Shida inarudi pale pale. Shida obvious ndio tunarudi pale pale kwamba si binadamu hatuko sawa. Hatuko sawa kwa maana kwamba wewe mwenyewe, kwani nikuulize, mpaka sasa hivi umri uliofikia hauko nyumbani eh? Lakini kuna miaka ulikaa ulikuwa unakaa nyumbani wakati wazazi bado huko chini yao. Hakuna wakati uliweza kugombana na mama au na baba hata hutaki kumuona. Yeah, unafikia huo wakati. Kwa hiyo wewe mwenyewe unatakiwa ujiulize kama mzazi wangu mwenyewe inafikaga stage sitaki kumuona. Sembuse mtu ambaye mmekutana huku mjini kwa sababu ya mapenzi. Ni vitu ambavyo vinawezekana na vinatokea kwa kila mtu, ila the difference ni kwamba kila mtu inamtokea katika engo tofauti tofauti na story tofauti tofauti. Umeshanipata? Kwa kugombana ni vitu vya kawaida sana. Sasa nikisema nivione sio vya kawaida, ndio hiyo nitapaniki sasa. Nitaumia, nitaanza kuona kwamba haya sio maisha yangu, haya sio maisha yangu, kwa nini nakuwa hivi nakuwa hivi? Wewe nilikusapoti, uliumwa, ulifanya nini? Leo hii unanifanyia hivi, sasa afanyiwe nani? Umeshanipata eh? Na mambo ya mwanadamu anamfanyia mwanadamu mwenzie. Kwa hiyo mimi ninachoamini ni kwamba it's a life, it's a life. Ni maisha, kwamba ni kama umeamka umekuta hamna jua, kuna wingu. Umeshanipata eh?
Huwezi anza kublame bwana, mvua itanyeshaje sasa hii? Umeshanipata? Ndio inanyesha sasa. Kwa hiyo cha msingi mimi ni kuangalia jinsi gani naweza kujikimu, kutafuta mwamvuli, basi nisinyeshewe na mvua. Ndio the same kwenye matatizo. Kwamba inapotokea tatizo linapotokea ghafla, mimi sitaenda kuangalia kwa nini imekuwa hivi. Mimi nafikiria jinsi gani ya kuepukana na ile pain. Kwa hiyo mimi natafutaga tiba tu always, ili na mimi niendelee kuwa comfortable. Yaani natafuta dawa ya kuweza kuwa mimi kuwa sawa. Hiyo ndio kitu ninachokifanya. Kwa hiyo imetokea mke wangu tumegombana, yeye anafanya maisha yake, lazima nimuombee mambo mazuri, kwa sababu jambo moja hili haliwezi kuharibu ule wema alionifanyia. Umeshanipata? Ubaya mmoja huwezi kuharibu ule wema alionifanyia. Kwa wema ni mwingi kuliko ubaya, ndio maana tulikaa miaka mingi. Siwezi kusema nilimvumilia, no. Kwa hiyo siwezi kuharibu ile furaha ambayo ilikuwa imejengwa kwa muda mrefu kwa kosa ambalo amelifanya yeye mara moja. It's okay, it's a life. Yeah.
Sasa watu tunataka tufahamu watoto wale mabeste wako kwako au wako kwa mama, na mna arrangement gani ambazo za kuweza kuwalea vizuri watoto?
Tumlee katika engo ambayo tutabarikiwa kumlea. Kama sasa tumemlea mara ya kwanza tulikuwa tunacheka, basi wakati tunacheka naye inawezekana kuna watoto wenzie ambao alikuwa anaenda nao shule walikuwa wanalelewa na baba au na mama peke yake, ambao yeye alikuwa ana interact naye, ana interact nao hao watoto wenzie. Ukirudi kwa Kendrick kama Kendrick. Kwa hiyo inawezekana sasa ni kwake sasa kwa namna moja ama nyingine, lakini labda anaandaliwa kuwa mtu fulani. Lakini kikubwa zaidi mimi ninavyomuona kila siku ana afya, anacheka, anapiga round, me I'm happy. Hii sio vita yake, haimuhusu. Mimi na mama yake tukiwa pamoja tukicheka, yeye hawezi kuelewa hao wameachana ama hawajaachana. Kwa hiyo itakapofika stage ya yeye kuweza kujua kwamba baba na mama wameachana, basi hiyo vita inamuhusu. Ama hiyo mission inamuhusu. Kwa sababu sasa hivi haimuhusu, yaani sasa hivi hajui kinachoendelea, haimuhusu. Yeah, ni kama wanadamu na wanyama. Wanyama hawajui kinachoendelea kwa wanadamu. Kwa hiyo ndio maana wako busy na mambo yao, sisi tuko busy na mambo yetu. Kwa hiyo yeye Kendrick hajui chochote mpaka dakika hii. Kwa haimuhusu. Na haoni tofauti yoyote. Ila sisi ndo tunaona tofauti, kwa sababu sisi ndo tunataka kulea mtoto na wazazi wawili wote wakiwepo. Kwa sababu tunaamini hivyo kwamba mtoto akilelewa na baba na mama analelewa kwenye malezi bora. Sasa hivi niko kwenye wakati wa kujiandaa, niko kwenye maandalizi na nimeanza kusema hii kama miezi miwili iliyopita pia. Yeah, mimi naandaa pale ambapo napokuwa na time ya kuandaa na energy ya kuandaa, naandaa. Nikiona energy imeniishia lakini still bado sijaweza kukamilisha ile package ambayo natakiwa kudeliver kwa jamii, natulia. Nikipata energy pia naendelea kuandaa hivyo hivyo. Lakini mimi kikubwa sasa hivi niko kwenye maandalizi ya kuandaa muziki ambao kudeliver kwa jamii yangu. Kikubwa zaidi ni tuombeane uhai, tuombeane mitikasi zetu tunazozifanya nje, ukiachana na music ziweze kwenda vizuri, kwa sababu hizo ndio nguzo kuu ambazo zinazoweza zikatufanya sisi tukawa comfortable kwenye music. Sababu tushakuwa na familia sasa hivi, hatuko tena single. Zamani tulikuwa tunajilipua tu. Una milioni 3, 4, 5 ndani, hiyo hiyo unaitoa, una shoot. Umeshanipata. Lakini this time we can't do that. This time tunafanya kitu kutokana na malengo ya kuona kwamba okay, sasa hivi una invest milioni 10, okay, ina return yake iko wapi? Bila kuona hivyo uwezi, uko lazima hiyo hela uingize hata kwenye biashara nyingine ufanye. Kwa hiyo tuombeane kazi ziende poa, ili na mimi niendelee kudeliver muziki mzuri kwenu kama the way ambavyo mnataka niwe na deliver on time. Hicho ndio kikubwa zaidi. Yeah.
Sawa, Mabeste, tuzungumzie mziki wa zamani kidogo. Ulikuwa makundi au timu zilikuwa hazipo. Sasa hivi kuna timu nyingi sana, unasikia timu Kiba, timu Wasafi, timu Mondi, timu hivi. Auona hisi kuanzishwa kwa timu kwenye mziki wa sasa hivi unakuza mziki au unashusha thamani ya mziki?
Team sometimes ina timu ni nzuri. Unajua kwanza, ngoja tuongelee hiyo team kama team. Timu ni nzuri. So the problem of team za bongo ambazo ziko hapa ni kwamba watu wengi ambao wako kwenye hizo timu hawaelewi nini wanatakiwa kufanya kwenye timu zao. Umeshanipata? Yaani ukijua kwamba wewe unashindana na mimi, mimi nikajua kwamba kwenye kichwa changu kwamba kuna timu wewe na kuna timu mimi, ile ni nzuri. Lakini sasa Okay, hizo timu zimelenga nini kwenye huo ushindani? Ushindani wa kumuona fulani anajua kuliko mwingine, ama ushindani wa kutengeneza mziki wetu uendelee kuwa mkubwa zaidi katika engo ya kusapotiana. Kwa hiyo linapokuja swala la kwamba katika timu A na timu B, labda timu A ama timu B ndio inawakilisha nchi, basi timu B inatakiwa iungane na timu A wote kusupport timu A ili iweze kuleta ili hiyo ndio kitu ambayo mimi naonaga Watanzania tumemiss hapo kwenye upande wa timu, kwamba mtu kama yeye ni anampenda basi Alikiba, basi no matter Alikiba anafanya nini, yeye atasimama kwa upande mwingine, yeye atasimama kwa Alikiba. Mtu kama anampenda Diamond, no matter Diamond anafanya nini. Yaani hatukai kwenye zile timu ili kuwa shape wale hao ambao tunaowashabikia ama ambao wanawashabikia waweze kuwa icon nzuri kwao. Yaani mtu awe ana uwezo kujivunia. Kwa mfano hata ukiangalia hizi timu, almost waliotawala kwenye hizi timu ni watoto watoto ama ni tini, yani ni hawa hawa miaka 20, 25, 27, lakini mtu akishapevuka sana akiwa na familia hawezi akawa na timu. Lakini sio kwamba wale hawa watu wazima ama age za miaka 40, 50 hizi pia nazo hazitamani kuwa na timu. Zinatamani kuwa na timu, lakini hizi timu hazijajitengeneza kuchukua na hiyo jamii, kwa sababu zimekaa kiujana sana. Sio kiujana, zimekaa kikelele, yani yeah, kwamba we, kwamba hakuna hilo serious kwamba bwana sasa hivi tunatakiwa tufanye nini, tuonyeshe mabadiliko gani sisi tukiwa kama team Diamond ama team Alikiba, tunamshabikia Alikiba, tufanye jambo gani ambalo litakuwa motivated kwa vijana pia, ambao hata yeye mwenyewe Alikiba mwenyewe anapokuwa anaona timu imesema hivi na hivi, yeye mwenyewe anaona yeah, timu imeona jambo fulani. Kwa hiyo timu zetu sisi zinashabikia tu mziki wa hapa hapa na zinashabikia katika engo ya ile kwamba mimi basi nakujua wewe, nakupenda wewe, basi mimi ni wewe na wewe, sitaki kuangalia tena kwamba tunatakiwa tuendelee kuishi. Umeona video inachezwa labda Clouds TV, basi kesho utamani kuniona niko MTV labda na niko kwenye awards, niko kwenye awards kubwa huko ambayo labda hiyo imesababishwa na timu pia, lakini hiyo timu iliyosababisha pia haijaleta ubaguzi kwa wasanii wengine, kwa sababu timu inaweza ikaua wasanii. Umeshanipata eh? Sasa hiyo ndio kitu ambayo ime lack kwa hizi timu zetu za Bongo hapa, lakini we are good. Tunajitahidi kwa kiasi ambacho tulichobarikiwa kujitahidi katika kufanya. Kwa hiyo we are good. Kuna time itafikia tu. Maybe sio, mimi siaminiki kwamba mabadiliko yatakuja mimi nikiyaona kwa kila kitu. Kuna some changes ambazo nitaziona kwa macho, kuna na changes nyingine sitaziona, labda anaweza akaja kuziona mwanangu. Na yeye pia kuna vitu hataona, vingine ataona, kuna vingine atakuja kuona labda mtoto wake. Kwa hiyo mambo yanabadilika, lakini ni taratibu kwa sababu hatuna hiyo elimu. Yeah.
Sawa, sasa hivi tumeona pia kuna baadhi ya wasanii wakubwa ambao walikuwa kwenye game na bado wapo kwenye game wanatupiana maneno ambayo sio mazuri kwenye kujenga mziki. Tumeona kuna wengine wanazungumza kwamba wasanii wengine ni macheap, wananunuliwa na media. Ukisikia hii msanii kama Mabeste unaiwekaje mziki?
Hii ya wasanii kununuliwa na media ama wasanii wengine wako
Macheap, wako cheap.
Okay, unajua da, sijui nizungumzeje, but mimi kwa upeo wangu mimi nachoona kwamba haijalishi mimi uniite cheap ama nanunuliwa na media ama sinunuliwi na media, but ukiniita cheap na wakati mimi najijua ni sio cheap, so who is cheap? Yani mimi nikwambia wewe ni cheap wewe, wewe mfano wewe umefanya, kwani kuna mahali imeandikwa msanii kufanya show lazima ufanye show milioni 10 au milioni 5? Unaweza ukakataa show ya 500,000 au milioni, mimi nikaenda nikafanya, but me it's not cheap. Mimi nimeona kwangu ni hela. Umeshanipata sijui. Kwa hiyo sasa ndio ile kwamba wanakuambia kwamba mtu anavyojiweka ama anavyowaza jambo fulani, yeye kama yeye ndivyo the way ambavyo anavyolipeleka hilo jambo kwa mtu mwingine. Sema kikubwa mimi ninachokiona ni kwamba sisi wasanii wenyewe tunatakiwa tupendane, tusiwe tuna, kwa sababu msanii lazima anajua weakness ya msanii mwenzie. Tusichukue weakness zetu tukawapa hawa mashabiki zetu ambao hawa ndo wateja wetu pia. Kwa hiyo hizi weakness zetu ni bora zibaki kwetu sisi wenyewe. Hata tungekuwa tuna desturi ya kuwa na semina za kukutana sisi kwa sisi, kuelimishana jinsi ya kuweza kumanage our talent katika biashara. Maana mwingine anaweza kawa anaweza kumanage, lakini katika kuandaa tu Mziki product nzuri, lakini asiweze kumanage katika biashara. Tuwe tunazungumza vitu ambavyo kama ni vya sisi kwa sisi, kubezana sisi kwa sisi, iwe ni sisi kwa sisi, isifike kwa jamii kiasi ambacho ikafika fans akaanza kumdharau yule msanii wake, anasema msanii wangu bwana ni underground ama sio underground, ni mjinga, anafanya hivi na hivi. Hiyo ni mbaya, na mimi sipendi kumzungumzia msanii mwenzangu vibaya, kwa sababu mwisho wa siku yeye anapofanya vizuri anazidi kunitengenezea mimi mazingira na mimi ya kuja kufanya vizuri pia. Yeye anapoheshimika ananitengenezea na mimi mazingira ya kuheshimika pia. The same to Diamond na Alikiba pia. Hawa the way wanapofanya vizuri ndivyo kuna watu wanazidi kuona Tanzania kuna nini. Kwa hiyo watu wanapozidi kuona Tanzania kuna nini, hawawezi wakaja wakadili na Diamond tu na Alikiba peke yake ama na wasanii wengine ambao wako juu. Watadili na wasanii wengine pia ambao wako ndani ya Tanzania. Kwa hiyo naweza nikawa mimi, ama anaweza akawa rafiki yangu, ama anaweza akaja akawa mtoto wangu, ama anaweza akaja akawa ndugu yangu yoyote. Kwa hiyo sisi wasanii pia tunatakiwa tukue, yani tukue watu wazima kama the way ambavyo watu wanatuheshimu na wanaona sisi ni vioo kwa jamii, basi tuwe kama hivyo, tukue, yani weakness zetu zibaki kwetu. Tuwe tunatengeneza utaratibu wa sisi kwa sisi kuongea na kuelimishana, itapendeza sana. Yeah. Yani mimi ndo ninachofikiria.
Sawa, tunafahamu kwamba Mabeste walikuwa pale kwa Ami B pale, B Record, B Hit ya ukatoka pale kwenye ile management. Kwa nini wasanii wengi wakitoka kwenye management zao wanakuwa wana drop? Hiyo ni kauli ya wananchi waliokuwa mtaani. Kwa nini wasanii wengi wa Bongo wanavyotoka kwenye zile management zao wanazosimamiwa za kwanza, wakitoka huwa wana drop?
Okay.
Kwako wewe, kwa upande wako unaiwekaje kwanza hiyo? Alafu turudi kwamba msanii kama Harmonize alikuwa kwenye lebo kubwa ya WCB, ametoka. Watu wengi wamekuwa na mawazo positive, wengine wana mawazo negative kwa Harmonize kwamba huenda aka drop, wengine wanasema huenda akakua. Kwa upande wako wewe, hebu tuweke sawa hii.
Kwa upande wangu kwanza, unajua mimi msanii kutoka kwenye management alafu at the same time kudrop, kuna vitu viwili ama vitatu. Inategemea ametokaje. Sometimes msanii anaweza akadrop kama ametoka kwenye ile management, hajatoka kwa mazuri, yani ametoka kwenye engo ya kugombana na management yake, nini bwana, kazi basi basi hatuwezi kufanya tena. Sometimes inachangia yule msanii kuanguka. Kwa sababu pia hadi ile management inakuwa ni moja ya maadui zake. Yani anakuwa ameongeza haters katika wale haters aliokuwa nao. Sasa wale haters wanaokuja kuongezeka hapo baada ya ugomvi wanakuwaga ni wabaya zaidi, kwa sababu management inakuwa inajua njia zake anazozifanya ama ambazo mlizokuwa mnafanya kwa pamoja mpaka mkawa hapo. Kwa hiyo management mnapogombana nayo inakuwa ni rahisi sana kutocha kule kwenye zile njia ambazo ulizokuwa unazifanya za entertainment kukurudisha chini, kwa sababu tayari wanakuwa wana chuki na wewe. Lakini ukiachana na management kwa uzuri, inakuwa ni ngumu wewe kurudi chini, kwa sababu ile management yenyewe umeachana nayo kwa uzuri na inatamani kuone unaendelea. Kwa hiyo pia itaendelea kuwa msaada kwako katika hicho unachokifanya. Mimi ndo ninachoamini. Na management nyingi za Bongo waga zinaachana na wasanii wao kwa ubaya almost. Na zinaachana nao kwa ubaya kwa sababu asilimia kubwa management zinapodili na msanii, kwanza katika mindset zao wanahisigi wanamsaidia huyo msanii. Umeshanipata? Kwa hiyo hata yule msanii anapofika stage, labda amepata exposure ya kuona vitu nyingine kwamba bwana mimi bwana natamani labda kudili, labda sasa hivi natamani kudili na kampuni fulani, wanaanza kumchukia yule msanii na kuona kwamba ulikuja hapa unanuka, hakuna mtu anayekutaka. Sasa hivi umeanza kupigiwa pigiwa simu na management nyingine, unamomota mapembe, unataka kutuacha. Ndivyo ilivyo. Kwani nyinyi kwani management ilimsaidia yule msanii ili asionekane? Umeshanipata? Ameonekana, ameshaanza kuwa biashara, ndio maana sehemu nyingine zinamtaka pia. Kwa hiyo mimi kama management nikija kudili na msanii wangu akaanza kupendwa na kampuni nyingine za kibiashara zikataka kudili naye, kwanza cha kwanza nafurahi.
Kwamba nimeweza kufanya kitu ambacho kilichokuwa sio biashara kikaonekana kuwa biashara. Kwa hiyo mimi nina uwezo wa kufanya hichi ninachokifanya. Yaani ni kama wewe you hate ulichokipanda. Kwamba umepanda mbegu imekuwa sasa muhindi umekuwa, watu wanautamani, unaanza kuuza huu muhindi, unaukata ule muhindi. Sasa yani kwamba hiyo ndio kitu ambayo mimi naonaga management waga hai understand hapo. Kwa management waga zinachukia wasanii wao, wasanii wanapofikia engo ya kufikia stage ya kutamaniwa na management nyingine. Management zinatengenezaga chuki. Hata kama yule msanii ataondoka kwa kufuata sheria na taratibu, labda miaka 10 imeisha kweli msanii akaacha akaondoka, still ataacha maneno, ataacha vurugu mechi kiasi kwamba yani unaweza ukakuta wakasema tumeachana naye for peace, for good, lakini utaona hawawezi kuinteract naye tena kama mwanzo, kwa sababu wana vitu kwamba wao wamemsaidia. Sasa wao wanataka waendelee kumuona na yuko pale pale. Sasa wabongo sisi ndivyo tulivyo, focus yetu ni ndogo sana. Kwa hiyo ndio kitu ya kwanza mimi ninachokiona. Kwa hiyo management kama management, umeshanipata? Management kama management, mimi naona zinafaa zielewe kwamba unapo deal na msanii, msanii ni kama mtoto umeamua kumlea kwenye ile art. Ile art imekuwa, unajua sanaa, kufanya sanaa, kufanya yani kufanya kitu ambacho mnajiburudisha kuwa biashara ni kazi. Kwa hiyo management kama imeweza kufanya mziki ambao tulikuwa tunasikiliza ghetto tunagongeana tano kuwa biashara, kwamba watu wananunua, hiyo ni achievement kwenye management hiyo ambayo iliyofanya hicho kitu. Kwa hiyo hiyo management inatakiwa kwanza ifurahi na ishukuru kabisa. Umenipata? Na imbless huyo msanii aende vizuri tu, kwa sababu mwisho wa siku yule msanii atakapoenda kwa blessing zaidi, lile ni zao la pale. Umeshanipata? Sasa sisi almost waga tumefocus kwenye kuangalia pesa, kwamba huyu msanii mimi hajanirudishia hela zangu, ashatumia hela zangu nyingi sana, nataka na mimi anilipe. Ushaikuona wapi? Umeshanipata? Hakunaga kitu kama hicho, hakuna.
Yaani ni sawa sawa na baba anamdai mtoto wake amlipe fidia ya malezi.
Mtoto wake amlipe fidia malezi, kisa tu mtoto amepata kazi, afu mtoto siku hizi hatumi hela. Tangu yani hajawahi kutuma hela, lakini amepata kazi nzuri ambayo anaweza akatuma hata 200,000, mbona hatumi?
Mtoto mbona hawasaidii wazazi?
Mtoto mbona hawasaidii wazazi? Na mtoto sasa hivi mashavu, umeshanipata, dokta ameajiriwa pale Muhimbili, kazi ile kazi analipwa mshahara si chini ya milioni, lakini mtoto hata laki hajawahi kutuma huyu mtoto huyu, na sisi tumemsomesha kwa tabu. Unatakiwa na bless, ushukuru, kwa sababu matunda sio hela, yani baraka sio hela. Yani unajua return ya wema unaofanya sio hela. Return yake inaweza ikaja kwa vitu vingine kabisa, vingine kabisa kabisa kabisa, ambavyo navyo vikakufanya ukaonekana mtu katika watu na ukaonekana umefanya jambo katika jamii. Kwa mimi hicho ndo kitu ambacho ninachokionaga, ndo tatizo ambalo naliona kati ya wasanii na management. Lakini sio kwamba msanii ni mbaya na sio kwamba management ni mbaya. Hizi zote pande mbili ni pande ambazo waga almost huyu atambui anatakiwa kufanya nini kwa huyu, na huyu atambui anatakiwa kustand vipi kwa huyu. Kwa hiyo mwisho wa siku inapokuja kwenye kubagain, ugomvi unakuwa.
Sawa, Mabeste, swali langu la mwisho kabisa la kumalizia malizia ili uage wa Tanzania bwana, nimepata kunyapia hapa kidogo kwamba bwana Roma baada ya kutoa ile audio, mheshimiwa kidogo hayupo ndani ya nchi na amekuwa mzito kurudi kwenye taifa hili kutokana labda na mashairi aliyoyaimba kwenye ile nyimbo na vitu vinginevyo. Kwa upande wako wewe nadhani umeisikiliza ile nyimbo, ukali wa maneno ambayo yamezungumzwa na Roma mle, ukubwa wa nyimbo, unahisi kweli Roma ni sababu kubwa inampelekea asiweze kurudi kwenye taifa lake?
Hapana. Hapana, hapana. Yaani mimi ninachokiona ni kwamba kwanza kwa nini, yaani kwanza yeye mwenyewe kama ana uoga wa kurudi, basi alichokifanya anajua sio sahihi. Nani umeshanifanya ni kwamba umeshafanya kosa alafu una ni kama umefanya kosa ndio maana hutaki kurudi nyumbani. Yaani kwa maana kwamba alichokifanya yeye anajua ni kosa, ndio maana hataki kurudi. Kama ni kweli hataki kurudi. Yeah. But sidhani kama ni kosa kwa mimi ambaye niliosikiliza, sidhani kama ni kosa. Mimi naona ngoma iko sawa tu. Alichokiimba ameimba katika engo ya kuwakilisha sanaa, katika engo ya sanaa zaidi ile ameimba, but sijajua But ninachoweza nikasema ni kwamba kama vitu alivyoviimba, baadhi ya vitu vimekatazwa kuimbwa na hizi nini sheria zetu za muziki zinazotusimamia BASATA, kama kuna vitu amevifanya ambavyo BASATA hawajahitaji vifanyike, basi atumie njia yoyote ya kuweza kusuluhisha hiyo.
BASATA.
Lakini kama uoga upo, basi kuna kosa anajua amelifanya yeye kama yeye. Kwa hiyo mimi siwezi kumlaumu mwanangu, ni mwanangu, wote tunafanya hizi harakati za music, ila ukweli ndivyo ulivyo. Kama ni muoga, basi anajua kosa liko wapi. Huwezi kuogopa kitu ambacho hujui umekitoa cha wapi.
Sawa sawa. Neno moja labda la kuambia Watanzania ambao sasa hivi wanakuangalia Mabeste kupitia online TV ya Kaskazini Mix, ulipenda kuacha labda na neno gani?
Mimi ningesema neno la mwisho ni kwamba mimi nawapenda sana, nasikiliza mziki wetu sana na napenda kila artist anachokifanya, kwa sababu naamini kizuri siku zote kinawakilisha mambo mengi sana. Kwa hiyo artist tujue tunatakiwa kufanya nini. Tunatakiwa tupendane, tuache kitu, kwa sababu sisi tunapita, tutaachia watoto wetu. Tujue tunaacha nini. Kuacha kitu sio lazima, huwezi kuacha kitu mwenyewe. Yaani wewe, mimi mwenyewe siwezi kusimama mwenyewe nikaacha kitu nikasema kwamba basi hii generation inayokuja basi itapita, tumewasafishia. Barabara ilikuwa vumbi, basi tumeweka lami. Generation inayokuja iseme basi hakuna lami, tunaweka lami za, tunaweka barabara za juu. Kwa hiyo hizo ni vitu ambavyo tunatakiwa tufikirie sisi kama artist na generation yetu ya leo, tufikirie kwamba okay, tunaacha nini, kwa sababu sisi ndio tunaofanya sasa hivi. Hicho ndio kikubwa zaidi, lakini more tracks zinakuja, ni taratibu naenda, lakini Mungu atanibariki, nitakuwa na mbio alafu nitaenjoy zaidi. Yeah.
Ni taratibu naenda, lakini atakuwa na mbio ni kauli ya Mabeste. Nadhani ngoma zake zimefanya vizuri na bado zinaendelea kufanya vizuri. Mtanzania ambao sasa hivi unamsupport Mabeste, unaweza ukatembelea YouTube channel yake pale, ukaenda kumpa support zako za kutosha, ukapitia vichupa vyake vya kutosha ambavyo ameviachia. Pia kwenye Instagram unatumia?
Instagram natumia mabeste_Tanzania, na ukiingia YouTube kama unataka kucheki nyimbo zangu unaweza ukaandika Mabeste Venance, itakuja pale account yangu, utacheki na usiache kusubscribe pia. Na Facebook natumia Mabeste Venance pia. Twitter natumia @mabestebuda. Napenda sana, one love sana.
Sawa sawa, tunashukuru sana. Pia usiache kudondosha comment yako hapa juu ya kauli ambayo tumezungumza na Mabeste, ili tujue nini ambacho Mabeste mnamdai, turudi naye hapa hapa kupitia online TV ya Kaskazini Mix. Mimi nakwambia wewe na mimi tuko pamoja, so usisepee basi.